Chakula bora
Kupitia
Kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga, wanaka amuru viwepo, iliwe chakula kwetu, tutapona magonjwa mengi tukila chakula hicho kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga, wanaka amuru viwepo.
matunda wanaka iliwe tutapona tukila kupitia matunda wanaka.
Watazamaji wetu tunawasalimu katika jina la Yesu. Mungu awabariki, tunawapenda na tunawafurahia na Mungu awabariki sana.
Amena.
Tunakuwa pamoja kwa somo letu ambalo linazungumza juu ya afya.
Mm.
Nasema linda afya yako.
Mm.
Kwa majina ni Marie Claire.
Nami ni Jeanne d'Arc.
Asante na Mungu atubariki pamoja.
Amina.
Saa kama na hizi tutazungumzia asali inapochanganywa na liani ambayo inaitwa manti, lakini tutatanguliza somo la Biblia pamoja na dada yetu Jeanne d'Arc.
Acha tutazame kama mayani au miti iliweza kutumikishiwa sawa vile dawa nyakati ambazo zilipita. Ni Isaya 38 mstari wake wa 21, tuone kunatuambia nini. Hii ni kisa ya ndugu ambaye aligonjwa, alikuwa mtumishi wa Mungu Hezekia. Alipogonjwa ilikuwa ni magonjwa ambayo ingepasha muua, lakini akalilia Mungu akamjibia na akatumia dawa fulani ya miti ambayo nayo ni mayani. Tusikie inasema namna gani. Maana Isaya amesema, na watwae mkate wa mtini wakauweke juu ya jipu, naye atapona. Hii ni mtini ambayo ni muti, wakatoa ile majani yake ndiyo wakatengeneza, wakatia kwenye ile kidonda yake, ile jipu ambayo ilitaka muua, akapona. Ndiyo maana nasi leo tumelenga tuwafundishe hii liani ambayo inaitwa time, inaitwa mande, inaitwa mante, hii liani.
Inaitwa mante atafadhali. Ndiyo.
Mm.
Asante. Ili yani ambayo mnaiona sawa sana jinsi dada anatoka kutusomea, nguvu ya Mungu inapatikana katika maumbile ambayo aliweza kuyaumba.
Mm.
Ndiyo maana hii liani ambalo mnaliona, unapolitokotesha ikisha pola, unaweka ndani ya asali, inatunza magonjwa yafuatayo.
Mm. Mm.
Kwanza, inasaidia watu ambao wanakuwa na shida ya estoma, wanabiola biola kila sana kila dakika.
Mm.
Unapokunywa hii dawa, ile kubiola biola inaisha.
Mm.
Inapunguza mchoko mwilini, iwe mchoko ya ndani ya mwili, iwe mchoko akilini, inasaidia kwa kupunguza mchoko.
Mm. Mm.
Inasaidia kwa magonjwa ya asma.
Mm.
Dada Jeanne d'Arc.
Asante sana. Pamoja na ile probleme, ile shida ya kubiola, pia kunakuwa wakati unakuwa na fujo nyingi inatoka katika tumbu. Unasikia kabisa mutumbu muko natoka mahewa hewa, njo bana kuko hewa ingine izipita unabiola, kuko na ingine inapitaka njia ya chini. Ile yote unapotumia hii mayani mante unachanga ndani ya asali, inaweza kukusaidia ile shida inaisha. Pia inasaidia kwa watu ambao wako na probleme ya kuhara. Hii magonjwa ya kuhara, hii mayani inaiponya unapotia ndani ya asali. Pia inasaidia kwa watu ambao wanakuwa na nguvu kidogo, sana sana wale ambao wanajenga unyumba. Ile ni magonjwa ambayo inatunziwa na dawa hii. Marie Claire naye aongezee ingine.
Asante sana.
Mm.
Inasaidia pia kwa magonjwa ya moyo.
Mm.
Mtu ambaye anakuwa na shida ya magonjwa ya moyo inasaidia sana. Kwa watu wa jinsia ya kike inasaidia kwa wamama ambao siku zao za hedhi zinaenda zikibadilika badilika, inawasaidia sana.
Mm. Mm.
Hii dawa inasaidia kwa magonjwa ya ini, inasaidia vile vile kwa magonjwa ya kizunguzungu.
Asante sana. Tumalizie basi kwa matumizi, tuambie inaandaliwaje, inatumiwaje, mtu anapasha tumia yapata ae Mara ngapi?
Asante. Ni kukamata bunga ya hii dawa mahali kunakuwa mahali ambako inaweza kupatikana kwa kuuza. Kisha unakamata kijiko kimoja unatokotesha ndani ya kopo moja ya plastiki ya maji. Inapomaliza kupola, haiyakuwa baridi lakini inakuwa uvuguvugu katika ile kopo moja ya plastiki. Ikishamaliza kukua uvuguvugu, unatoa kijiko kidogo, kale ka kijiko kadogo ka asali, kijiko kimoja, samahani, kijiko kimoja cha asali unaweka katika ile kopo ya plastiki. Kisha unakamata vere ya kidogo unakunywa asubuhi, ingine unaikunywa mchana. Kuna jambo ambalo hili liani si kawaida na majani mengine, ayo ni dawa ya kukunywa asubuhi na mchana tu, si dawa ya kutumia saa za jioni au saa za magharibi. Basi watazamaji wetu tunawafurahia sana, tunawashukuru kwa sababu mulipenda kuwa pamoja nasi kwa saa kama na hizi. Mungu anakuwa na lengo nzuri juu yetu. Shetani njo mwenye anapenda atuone tukiugua kwa ajili ya magonjwa, lakini furaha ya Mungu, furaha ya Yesu ni kutuona na tuko wazima.
Ndiyo.
Acha basi tumuombe Mungu atubariki, atupatie kukuwa wasikilizaji wazuri ambao wanaenda kuweka katika matendo kusudi magonjwa yapunguke miili yetu, tufurahie kukua na sante nzuri au afya nzuri, ni katika jina la Yesu. Amena.
Amene.
Tule chakula bora kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga.
Kupitia matunda wanaka
Wanaka amuru viwepo iliwewe chakula kwetu, tutapona magonjwa mengi tukila chakula hicho kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga.
iliwe tutapona tukila kupitia matunda wanaka.
Wanaka.